Ukristo duniani umegawanyika makundi mawili. Kuna Ukristo wa Mashariki na Ukristo wa Magharibi. Baada ya kitu kinachoitwa Schism of the Church, baada ya mgawanyiko wa kanisa karne ya 11 mwanzoni kanisa liligawanyika, kuwepo kanisa la Mashariki linaloitwa Orthodox. Hawa ni wale ambao taifa kubwa la haya madhehebu ya Kikristo ni Urusi na Eastern Europe, Europe ya Mashariki. Huku Western Church, kanisa la Magharibi ambalo ni Roman Catholic na mabranchi na matabaka yake yote. Hapo nazungumza Lutheran, hapo nazungumza Moravian, hapo nazungumza Anglican, hapo nazungumza Sabbathi, nazungumza Pentecost Church. Zote hizi ni Western Church, hizi zote zimekuwa originated Europe. Haya makanisa mawili ni sawasawa na Waislamu walivyo na Shia na Sunni. Makanisa ya Mashariki yanayoongozwa na Orthodox Christian hawaamini Urusi, hawaamini kwenye unyakuo. Hawaamini katika unyakuo kwamba wanasubiri mawinguni Yesu aje. Kwenye vita hizi zinazoendelea wao wanapigana kimwili kabisa yani. Alafu hao Wakristo wa Magharibi kama nilivyowataja, wengi wanaamini katika kunyakuliwa kwamba kabla vita ya tatu ya dunia yani pamoja na balaa zote zinazoendelea, habari njema kwao ni kwamba wanasubiri Yesu atatokeza mawinguni ghafla, kufumba na kufumbua, wale waliozaliwa mara ya pili rapture, watanyakuliwa waende angani ghafla tu, umekaa na mtu hayupo. Alafu wakishaondoka ndipo manyuklia, mabomu yote yataripuka. Sasa sisi tulioko huku Afrika, sasa sisi Wakristo tulioletewa Ukristo na wamishionari ambao tunaiona dunia saizi iko kwenye vita baina ya Israeli na Irani, lakini hawa Orthodox wako na Israel, wako na Irani, hawarusi, lakini wa Marekani hapo Uingereza au ndo Western Church humo kuna Anglikani, kuna Roman Catholic, kuna Lutheran humo, kuna Pentecost humo, kuna Anglican humo, wenyewe wanaisapoti Israeli impige Irani. Sasa Wakristo, nataka niwaulize swali. Sisi tulioko huko Afrika sasa, sisi ambao tumeletewa na wamishionari imani ya Kikristo ambao wengi ni wa Western Church, hivi kweli wewe mwenyewe tukiacha hizi Bible schools na theology zote tulizozisoma kwa uchungaji wako na usomaji wako wa Biblia kwa muda wa miaka yote hii 20 30 kwenye uchungaji, yani unaamini kabisa ndani ya moyo wako na Roho Mtakatifu anakushuhudia hilo tukio lipo? Yaani tukio la kwamba sasa hizi wewe uko unasubiri kunyakuliwa, ili tukio kweli lipo? Yaani ukisoma unaamini? Kama unaamini lipo, mbona sasa hizi kwa linaloendelea Tanzania, mbona mnapiga kelele? Mbona tunapiga kelele? Mbona tumerudi na sisi kimwili? Sasa hizi wachungaji mashingo yanatoka misuli, wanakemea utekaji. Wachungaji sasa hizi Wakristo wanaingia barabarani kuandamana. Tumekasirishwa na nini? Hivi yanayoendelea Tanzania kwa nini? Sijui utekaji, sijui makanisa yanafungwa. Sasa hizi Katoliki wametoa kwamba hawataki mwanasiasa kuhutubia. Kwa nini tusikae kimya Wakristo juu ya mambo ya utekaji na vurugu vurugu za kuelekea uchaguzi? Kwa nini tusikae kimya alafu tukasubiri kunyakuliwa? Yaani wakikupiga tu nakaa kimya, wakikufanya hivi nakaa kimya, wakikufanya hivi nakaa kimya. Yaani kwa nini sasa tunaanza kuchukua hatua? Mwanasiasa wasingie makanisani, sasa tuandamane, sasa vikao, matamko yani hizo hatua za nini mnazozichukua? Kama unaamini Yesu anakuja, kwa nini usisubiri ukakaa kimya ukaomba nyumbani kwako ukasubiria Yesu aje akunyakue? Tumieni akili, zile akili za kwenye Bible school za unyakuo.
Tusipofungua macho wa Kristo, hii dunia tutakuja kupigwa chapa ya 66 na mpinga Kristo. Tuwe makini sana. Ni roho ya Eliya tu hii inajaribu kukutafakarisha. Amen.